La kwanza lile kama tumewapa tu. Goli la pili yenyewe nalo sijui labda ni mlamu, karibu ni yote makosa mabeki, yaani mabeki ndio wametuua kwa kifupi, lakini washambuliaji wamejitahidi sana, japo wanapiga wewe, lakini sio mbaya sana, lakini mabeki wametuua.
Unadhani nini kimeangusha msimu huu? Kwa sababu Simba amekuwa na rekodi nzuri katika mchuano wa klabu bingwa na mara nyingi sasa hivi amekuwa haishii hatua ya makundi.
Inawezekana mimi na wasiwasi, mimi na wasiwasi, inawezekana labda kwenye uongozi pale pengine kuna tatizo, kwa sababu timu ni nzuri, wachezaji ni wazuri tena wakubwa, lakini tunafungwa. Sasa mimi sielewi ni shida gani, shida gani sioni. Wachezaji ni wakubwa kweli kweli, hata kama uangalie CV tu peke yake, wale Waarabu wale hawawezi kubadilisha na CV zetu, lakini tunafungwa. Inawezekana labda kuna tatizo pale kwenye uongozi. Mimi na wasiwasi pale kwenye uongozi pale pengine kuna shida.
Kama unapata nafasi ya kukutana na Mo Dewji ambaye ni mwekezaji katika klabu ya Simba Sports, utamshauri nini?
Mimi ningemshauri Simba yote aibomoe, aanze Simba upya kabisa, mwakani tuanze upya kabisa, yaani wote awache kabisa, aanze Simba upya kama ana hela.
Yaani wachezaji wote awache?
Lakini kwa Simba hii hapa hii ya sasa hivi hii hapa, mechi ya kesho kutwa peke yake ligi kuu tutafungwa.
Tunahitaji uongozi, tunahitaji uongozi ukae.
Yaani uongozi ukae kabisa uongozi. Yaani mimi naona kabisa kwamba labda angevunja timu nzima, aanze timu nyingine mpya kabisa, kwa sababu tunajaribu kufukuza, tumefukuza kina Kalisa.